Ili hii sasa imebidi niingie nikicheka. Itabidi niingie nikicheka. Unajua hii Kenya ni kama Misri tu. Chia nama. Kenya ni kama Misri. Kenya ni kama Misri. Unajua utu mbaya sana. Kenya ni kama Misri. Unajua kuna vitu zingine zinafanyika hii Kenya. Yaani imefika mahali hadi wale watu Illuminati wanafungiwa kanisa. Ati walipe ushuru watu wa Illuminati. Yaani Kenya muogopi aje? Yaani Kenya ni nchi yangu. Kenya is my mother, is my country. Kenya is my motherland. Kenya. Yaani hii nguvu umetoa wapi? Yaani Ruto haogopi. Yaani hadi walipe ushuru, walipe record. Yaani hey, Nairobi County Government. Yaani muogopi. Muogopi shetani yani. Yaani hadi shetani mwenyewe ameachia Mungu. Shetani mwenyewe ameachia Mungu. So who's bravo? Wale wako Illuminati, so mnajigamba mnajigambanga uko na pesa surely. Hebu wale wako Illuminati, hebu niambieni kama huu mwezi ya mwezi umewekewa ama bado hiyo pesa hujawekewa. Kwani mna hey, yani Kenya hii Kenya iko aje? Yani anybody have a freedom for doing anything. Yani imefika mahali kama ilikuwa Freemason. Ni Freemason. Freemason msimu mmoja ni Illuminati. Yaani imefika mahali sasa hadi mashetani hawana pesa. Wamekosa watu wa kutoa sadaka. Yaani unga imezidi maji, maji imezidi unga. Maji imezidi unga. Ndio uende utafute, uende kwa shamba utoe mahindi. Eh? Ushatoa mahindi, utengeneze vizuri uanike, uende ukale. Uende ukale kuja maji imezidi unga. Pesa imeisha. Pesa imeisha kwa Illuminati. Illuminati amefungiwa kanisa. This is really interesting. It's really interesting. Illuminati anafungiwa kanisa. Tumekataa kulipa kodi ya county government. 19 million. Yaani hiyo sasa hiyo kwa inamaanisha per month mnalipa pesa ngapi? Per month. Ni kama 500,000 per month ama 300. Kama hey, yani shetani, yani ewe hii serikali ya my boss William Samoei Ruto tumeona mambo. Sijawahi sikia in my life. Sijawahi sikia in my lifestyle ati Illuminati amefungiwa kanisa. Amefungiwa kanisa kwa sababu halipi kodi. Kenya hatuogopi.